Bwana Yesu apewe sifa. Tena nimekuja mbele zako kama ambavyo nimekuwa ni msemaji wa neno la Mungu. Ninaomba ni share jambo hili pamoja na wewe. Kama ambavyo tunajua kuna taarifa za uzushi ambazo zilifanikiwa kuvuma za mwimbaji wa nyimbo za Injili Boni Mwaitege. Naomba nikusomee katika kitabu kimoja cha Wakorintho wa kwanza sura ya 11 na mstari wa 19. Biblia Takatifu inasema, kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu, ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu. Naomba nitarudia tena, inasema kwa maana lazima kuwapo na uzushi. Neno lazima kuwepo na uzushi ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu. Kwa mantiki hiyo lazima tukubaliane. Kuna baadhi ya majira ambapo vitu kama hivi lazima vitokee, lakini tunajifunza kwenye Biblia, kumbe uzushi lazima utokee. Unaweza ukazushiwa baadhi ya mambo, lakini vyote hivi vinaweza vikawa ni hila ya adui kwa ajili ya kumfanya aidha mtu apunguze nguvu au ashindwe anakotaka kuelekea ambako Mungu panga, kwa sababu ndio silaha tosha ambayo adui anaitumia. Na mara nyingi mtu anapokuwa anaaminika, sifa mojawapo ya kumfanya anayeaminika kumdondosha, inabidi atengenezewe uzushi. Uzushi ndo silaha kubwa ambayo inawapiga watu wanaoaminika. Ndio maana mara nyingi sana utakuta mtu anamtumikia Mungu wa kweli au anafanya baadhi ya ibada, wakati anafanya baadhi ya ibada hizo ni mchungaji, adui anakuwa hana tena nguvu naye, anaamua kutumia silaha nyingine ya kusema habari mbaya juu yake. Hilo jambo lazima tukubaliane. Kwa mfano, kwa mtu mmoja anaitwa TB Joshua. TB Joshua ni mtu ambaye alifanikiwa Mungu alimchukua, alikuwa amefariki, lakini baada ya kufariki tukaanza kuona taarifa mbaya ambazo bado zilikuwa zikivuma kwa habari yake, lakini mtu hayupo. Hiyo ni silaha mojawapo kumpunguzia mtu nguvu, mtu aliyeenda juu ni kumzushia baadhi ya mambo. Hata taarifa za Boni Mwaitege, naweza nikasema kama mtumishi wa Mungu kwamba inaweza ikawa ni kigezo mojawapo cha adui kumfanya aidha asiaminike kwa watu au aidha kumfanya wampotezee baadhi ya heshima yake, au naweza nikasema tena kwa sababu ya dunia yetu ilivyo, watu wengi wanatamani sana kupata views au kupata followers, anaweza akatumia kitu kama hicho cha uzushi ili kuingiza kipato. Boni Mwaitege yuko hai na ni mtu ambaye anamtumikia Mungu. Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe channel.